Hello.
Hello Bwana Simon.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Gidi.
Yes.
Na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Eh.
Na ni mke wako ametutumia SMS hapa akitueleza kwamba alikukosea
Yeah. Mhm.
na angependa tumpatie nafasi ya kuomba msamaha.
Mke wangu.
Anaitwa Martha Wafula.
Yeah.
Huyu ni mke wako eh?
Yeah, ni mke wangu.
Ametuelezea alikukosea vibaya na amesema tumpatie nafasi ya kuomba msamaha kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa likimuuma sana kwa muda.
Mm. Mm. Oh.
Hata yuko hapa kwa line Martha.
Yes.
Ongea na mzee.
Hello, sweetheart.
Yes.
Aki, naomba tumsamaha, nimenyenyekea tu mbele ya Mungu, nisamehe, tumerudi nyumbani tulee watoto.
Venye nilikwambia uombe umeomba?
Nimeomba,
Ungeomba venye nilikwambia.
nimeomba Aki, nimeomba, nimetubu, naomba tu msamaha kwako.
Mungu amekuelekeza aje?
Aki, naomba tu, Mungu amenielekeza tu, nilikosa, sasa nirudi kwa ndoa yangu tulee watoto. Nimenyenyekea mbele ya Mungu, nisamehe tu mume wangu, nakupenda.
Ni nini yenye ulikuwa unamisi kwangu?
Ulikuwa unanipea kila kitu,
Mm.
ulikuwa unanipea kila kitu. Naomba tu msamaha, nimenyenyekea mume wangu, nisamehe, tulee watoto.
Okay, mimi nilikusamea, nilikwambia nilikusamea. Na nikakupea muda, nikakwambia uingie kwa maombi uombe kwanza.
Nahitaji kurudi.
Mm.
Kunisamea umenisamea, lakini hujanipokea nirudi kwangu mume wangu. Jamani, nisamehe nirudi.
Najua hakuna haja urudi na bado hujatubu, bado hujajikubali wewe mwenyewe, tena urudie shida kama hiyo. Naona si vizuri. Mimi tangu nikuoe, mimi tangu nikuoe, unajua mimi sijai kuhanya hata siku moja.
Najua si vizuri, sijui ni pepo gani iliniingia, sijui ni shetani gani.
Pepo shetani anaingia kwa mtu mwenye anajua kuomba.
Nisamehe tu, nimetubu mume wangu, nisamehe.
Mm.
Okay, labda nikuulize Bwana Simon eh?
Yes.
Hii siku ambayo ulifumania mke wako ulikuwa umepanga ama ilitokea tu kighafla?
Okay, ni kitu yenye anafanyanga,
Mm.
although mimi ni mchungaji
Ah.
na mimi huona kiroho.
Mhm.
So nilikuwa na siku nilimpigia simu nikamwambia mke wangu, mambo yenye unafanya huko sioni ikinifurahisha.
Mm. Mhm.
Sasa ile harakati ukimuongelesha anapingana, anapingana, anapingana.
Mm.
So hiyo siku yenye alitoka akienda, mimi nilikuwa ninajua anaenda.
Mhm.
So nikapiga simu hakuchukua, nikapiga simu hakuchukua. So mimi nikatoka na Nairobi na shuttle nikakuja, so alinipata, nikafika kwa nyumba sikumpata, nikapiga simu yake haichukuliwi.
Mm. Mm.
Yeah, so venye aliingia tu kwa nyumba nikamwambia mimi though nimechoka na mambo yenye unafanya, enda upumzike kwanza, uombe, tuone venye Mungu atafanya.
Mhm. Mm.
Yeah. Although Gidi nilikuwa napenda mke wangu sana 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 katika roho yangu, na every month nilikuwa nakuja nyumbani mara mbili mara tatu kwa mwezi at least, yani mukasi asione nimekaa mbali na yeye.
Mm. Mhm. Mm. Kweli.
Sasa ikawa hiyo kitu yenye alifanya kwenda hiyo ndio nilikuwa nimemaliza mwezi mmoja peke yake before nikuje nyumbani, juu nilikuwa na shughuli mingi ya maombi na nilikuwa namuelezea.
Mm. Mm.
Yeah.
Wa? Kwa hivyo ni okay, unasema ulikuwa unajua haya mambo kiroho ama kuna vile ulikuwa umeambiwa ama umeona mienendo yake. Nataka kujua
Sio kuambiwa, ni hiyo mambo nilikuwa naiona kiroho.
Mm. Mm, inakujia tu.
Na ninampigia simu namuuliza unaongeanga na nani kwa simu hivi hivi, anajificha, unaona.
Mm. Mm.
So na nikamwambia chenye Mungu ameleta wazi, kuna siku
Kweli.
kitaonekana.
Mm.
So hivyo tu tukawa hivyo, ndio nikatoka Nairobi nikakuja mimi mwenyewe nikampata.
Mhm. Wa? Kwa hivyo kwa vile umempatia muda, alienda kwao na ametulia, ameleta hii patanisho, ameomba msamaha.
Sasa msimamo wako ni gani bwana Simon?
Okay, Bwana Gidi, mimi nitasema hivi, mimi ni mtu nampenda Mungu na ni mke wangu.
Mm. Mhm. Mhm.
Wanasemanga yenye imemwagika imemwagika, haiwezi zoleka.
Mm.
So kama mwenyewe anakira amechange,
Mhm.
ni vizuri akuwa amechange na ajikubali na arudi ajue watoto wako hapa, anafaa walinde na mume wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya hivyo si hakuna shida, lakini shida ni ile akuwa anasema na anajidanganya, bado hiyo pepo iko ndani yake.
Mm.
Hiyo ndio itakuwa shida, lakini kama amejikubali mwenyewe, ameomba venye nilimwelekeza, sina shida, wacha arudi akuje tuongee na kila kitu itakuwa sawa.
Mhm. Mhm. Amen. Martha Wafula.
Asante.
Yes.
Umesikia vile mzee amesema?
Yes, yes.
Amesema kama umebadilika na kama unahisi kwamba hautarudia hayo makosa tena, basi yuko tayari kukupokea tena kama mke wake, na muendelee kulea watoto na muendelee na maisha kama bibi na bwana.
Mm. Yes. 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 Yes.
Unasemaje hapo?
Hivyo nimeshukuru Mungu.
Mm. Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti, Martha.
Nashukuru Mungu kwa kunisamea na nitaendelea kumpenda na sitawahi tena kumwanya.
Mhm. Mm.
Yeah.
Ongea kwa raha kwa sababu amekubali urudi, Martha. Eh? Ama hivyo ndio ulikuwa unaongea na hawa jamaa wengine? Hebu ongea kwa sauti na ongea kwa furaha kwa sababu amekubali urudi. Eh? Eh?
Nimeshukuru sana, nitarudi kitu.
Umeridhika?
Nimefurahi kwa moyo wangu sana, yaani nalia machozi ya furaha,
Unalia machozi ya furaha.
nalia machozi ya furaha. Unajua si wote, wengine inakuwa tu majaribu tu, utestiwe tu na uachane.
Mm. Kwa hivyo unaona ni kama hiyo ilikuwa ni majaribu.
Mi niona tu ilikuwa majaribu, na nashukuru Mungu tu kuenda naye.
Mm.
Sikuwahi enda naye.
Haukuwahi kwenda na huo jamaa.
Sikuwahi enda na huyo jamaa.
Mm.
Hiyo nashukuru Mungu.
Amen. Haya, Bwana Simon, nakushukuru sana kwa roho ya kusamehe, na wewe kama mchungaji na kutakia kila laheri.
Yes. Asante.
Na kama vile mke wako amesema hiyo ilikuwa ni majaribu, na anasema amekiri, na pia anasema hatarudia tena. Kwa hivyo mimi naomba umpokee na muendelee na maisha kama bibi na bwana.
Kitu yenye naweza sema ni moja, unajua Radio Jambo wa Kenya wengi wanasikia, na yeye ni mtu ambaye anajua Mungu,
Mm. Mhm. Mm.
so asiwahi rudia kitu yenye anajua hii kitu ni kibaya nikifanya.
Mm.
Yeah, so akuwe mtu wa maombi pia, nataka waambie akuwe mtu wa kuomba sana,
Akuwe mtu wa maombi.
hivyo tu.
Haya, Martha, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mume wako tukimalizia patanisho, mwambie tafadhali.
Peter,
Yes.
haki nimekumiss. Nimeshukuru Mungu kwa kunipokea tena mara nyingine ya pili. Nimekumiss sana my dear. I love you so much. Nakupenda sana na watoto. Nashukuru kwa kunipokea nikuje tulee watoto. Mungu azidi kutuinua na kutubariki. Ni hayo tu my dear, nakupenda. Naomba nikuje siku gani my dear?
Kuja leo.
Mhm.
Wow.
Wow. Haya, Bwana Simon, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tukimalizia patanisho, mwambie tafadhali.
Mke wangu, mimi nakupenda
Yeah.
na mimi nilikukubali jinsi ulivyo, na nikajua venye Mungu ametusimamisha tutafika mbali.
Ndio.
So tambua penye tumetoka na utambue majaribio yenye tumepitia ndani, so tuweze kusimama katika maombi na Mungu atutie nguvu.
Mm. Ndio. Asante. Amen.
Na ninaomba Mungu wa neema akubadilishe, kama kweli umeenda kwa magoti akubadilishe na ubadilike na ujue Mungu ni nani.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Thank you so much. Nawatakia kila laheri. Nawatakia kila laheri.
Amen.
Make sure Martha umefunga virago umeenda kwa mzee sasa hivi.
Natoka tu saa hii.
Asanteni sana, muwe na siku njema. Wow.